Changamoto nazopitia katika masomo yangu ambazo zinanikwamisha ni kama umbali mrefu kuja shuleni kuna umbali mrefu. Nikifika shuleni unaweza kukuta mwalimu anatoa adhabu kwa wale waliochelewa. Kwa hata mimi ninapopata pale adhabu nakuwa na ile hofu, hata yaani nikimuona mwalimu hata zamu anapita, inakuwa na hofu, nasema lazima nitaadhibiwa. Waweze kusaidia katika wanafunzi wanaotoka katika umbali mrefu. Pia walimu katika kuadhibu, adhabu ziwe zinalingana na umri wa mwanafunzi anayepewa hizo adhabu.
Katika klabu hiyo ya Champion inatusaidia sana watoto wa kike. Kwanza kabisa inatusaidia kujua changamoto zetu na namna ya kuzitatua. Pili, kujua haki zetu na wajibu. Kama mnavyojua, Kambarage Sekondari kuna umbali mrefu kutoka nyumbani kwenda shuleni. Mimi kama mwanafunzi wa Kambarage Sekondari nilikuwa naomba yajengwe mabweni ya watoto wa kike.
Ndio, kuna wazazi ambao wanashindwa kuwaangalia watoto wao ili waweze kwenda, wanawapatia kazi nyingi watoto wao, wanashindwa kwenda shule. Mimi nawaambia wazazi wafanye vizuri kwa sababu watoto hao ndio wanaweza kuwa watu wakubwa baadaye serikalini. Hivyo wazazi wanatakiwa wapatie kipaumbele watoto kwa kuwashauri na kuwakanya kuhusu matendo maovu ili watoto wao waweze kufikia ndoto zao na kuwa watu wakubwa serikalini, na pia na wenyewe wanaweza wakanufaika kwa sababu serikali inapoendelea na nyumbani panaendelea, na mtoto akipata kazi atakuwa anamsaidia mzazi wake. Hivyo wazazi nawashauri kwamba waweze kuwapatia kipaumbele wanao ili waweze kufikia ndoto zao za baadaye.
Lakini nyongeza ni kwamba wasichana wengi wanajijengea tabia au hisia kwamba wao hawawezi, kitu ambacho kwa sasa tunajitahidi sana kuwapa elimu kupitia Champions na masomo kama ya uraia na darasani kawaida tunapoongea nao kwamba waamini kwamba wanaweza. Tunajitolea mifano, kwa mfano mimi kama mkuu wa shule najitolea mfano.
Ile kauli mbiu tu inamfanya mwanafunzi awe na kielele cha kusema yote. Yaani mzazi anadekeza watoto wake kwa kuwa anaishi na mtoto wa kaka yake, basi yule mtoto anamfanya kama ndiye mfanyakazi. Watoto wake wanakwenda shule vizuri, pasiwepo na nini na utofauti. Kwa hiyo familia kama hizi, kwa klabu yenu, hakika mnatakiwa kusema kitu. Lakini wengi huwa wakiteswa hivyo, wanachokimbilia ni kutoroka. Hivyo tunatakiwa tuwe na kielele cha kweli. Sawa sawa? Tusiishie shuleni. Twende tuseme, hata ukikuta jirani anafanya vitu kama hivyo, hebu toa taarifa.
Kati ya kazi ambazo tunazifanya chini ya mwamvuli wa Hakielimu ni kuhakikisha mtoto wa kike anafikia ndoto zake kwa kutoa hamasa. Kufikia hapo, tumeona kupitia zile champion zilizoundwa kwenye shule zimeweza kuleta hamasa kwa wanafunzi wengine kuanza kuelewa haki zao na ikiwezekana hata kuzidai. Na katika kujifunza kuna vitu ambavyo tumeviona ambavyo tulikuwa hatuna, na tunatarajia kupitia elimu ambayo tumeipata kutoka kwa wawezeshaji na kuangalia matamanio ya wanafunzi. Matarajio yetu ni kwamba wataenda kubadilika, wataenda kufikia ndoto zao, lakini nasi kama wadau wa elimu na tunawakumbusha na Watanzania wote na wananchi wote kwa ujumla, nao ni wadau wa elimu, wajaribu kuangalia yale matamanio ya watoto wao.
Hakielimu ni shirika lisilokuwa la kiserikali, na mambo yanayofanyika wakati mwingine hayako katika forum ya ratiba zenu za kila siku, lakini ninawaomba sana, tupeni nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika vituo vyenu. Hakielimu ina mpango wa kuwasaidia wanafunzi waliomaliza darasa la saba wanaotoka katika familia duni. Wameshabainishwa katika shule zetu hizi mbili, Kambarage pamoja na hapa Mugumu. Na kupitia vikao vya ODC majina hayo yamepitishwa na Hakielimu wameridhia kwamba wanafunzi hao wakichaguliwa kuingia kidato cha kwanza itawasapoti katika yale mahitaji ya shule. Lakini pamoja na hayo inatengeneza njia nzuri ya kukutana na wazazi wa watoto wanaotoka katika mazingira magumu, kuwajengea uwezo wa kuibua fursa za kiuchumi katika mazingira yao.
Kwa hiyo sisi kama maafisa maendeleo ya jamii au serikali tuna mkakati wa kuwafuatilia na kuwasaidia watoto kwenye zile changamoto zinazowazuia, kuelimisha jamii na Kuhamasisha kwamba watoto wapate haki zao za msingi, na pale inapoonekana kuna watu wamevunja haki za watoto au kusababisha hivyo vikwazo, basi wanachukuliwa hatua za kisheria na kuendelea kuijengea uwezo wanajamii ili waweze kujua umuhimu kwa mtoto wa kike, kwamba kulinda hizo ndoto ambazo mtoto wa kike anakuwa nazo. Wengine wamepanga kuwa madaktari, kuwa mapilot, kuwa walimu, lakini yote katika hayo hawawezi kufikia bila kuwa na ushirikiano kati ya wanajamii, walimu na serikali. Kwa siku ya leo inakuwa chachu ya kuhamasisha wale watu ambao wanasababisha vikwazo au vizuizi vinavyozuia wanafunzi wa kike kutokufikia ndoto zao. Kwa maana hiyo, siku ya leo imesimama ili kuhamasisha jamii vikwazo vyote au zile changamoto zote zinazoibuka ziweze kuondolewa katika jamii kwa mazingira tunayoishi kila siku.